Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mr JJ. Hapa nakuwa namzungumzia Diamond Platnumz, Chibu babalao. Sasa Chibu bwana na Hamisa mambo yameiva, unaambiwa mambo ni moto. Wanasemaga kwamba kufa kufaana, si ndio hivyo? Kuna msemo huo unasema hivyo, kufa kufaana. Ndio maana ilisemekana kwamba baada ya Tanasha kuondoka, Hamisa amekuwa happy sana, kumbe alijua kabisa kile chakula chake kinasogea karibu. Sasa Diamond Platnumz amedhihirisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweza kumposti Hamisa na kumwandikia mama cheza jeje ya babake, piga kelele kwa misa yake wewe. Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa Diamond Platnumz kama ambavyo unafahamu, ana ule wimbo wake wa Jeje, wimbo ambao uko trending, wimbo ambao umefikisha views wengi sana kwa muda mfupi ndani ya YouTube channel yake, na ni wimbo ambao unafanya vizuri. Kwa mara ya kwanza Jeje ilipotoka, watu waliichukulia kawaida kwamba sasa hiyo Jeje unaimbaje? Jeje Jeje ndo nini? Kumbe bwana Jeje balaa lake lipo kwenye kucheza. Sasa watu mbalimbali wamekuwa wakicheza ule wimbo wa Jeje. Tunaona Diamond Platnumz amekuwa akiriposti katika Instagram page yake. Sasa Hamisa kupitia ukurasa wake wa Instagram hajaweza kuposti hiyo video wala hajaweza kuposti katika Insta story yake, lakini tumeona kwa Diamond Platnumz imepostiwa. Swali likaja, Diamond Platnumz ameitoa wapi? Kwa sababu hakuna mtu mwenye video hiyo ya Hamisa, tumeanza kuiona kwa Diamond. Yani imekuwaje Diamond kaipata? Watu wakasema hapana, amemtumia WhatsApp. Tukaanza kuamini yale mambo ambayo alikuwa yanasemekana kwamba Diamond Platnumz ameondoka Kenya, amekuja kuvinjari Dar es Salaam na Hamisa, kamwacha Tanasha kwenye uzinduzi wa EP yake, oh mara hivi na hivi. Kama hizo story unakumbuka tulikuletea, zilikuwepo sana, zilikuwa zikisemekana, lakini kwa hichi ambacho anakifanya Diamond Platnumz, dhahiri kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kati yake na Hamisa Hassan Mobeto. Kama ambavyo unafahamu, hawa ni wazazi, wamejaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa Abdul Nasib Abdul, wengi tukimfahamu kama Prince Dylan. Sasa bwana bwana, sijui ndo vile wanarejea kulea mtoto au kitu gani ambacho kinaendelea. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ameweza kumposti Hamisa, watu wakasema kwamba kuondoka kwa Tanasha kumerahisisha mambo mengi. Alimposti Hamisa amevaa gauni fulani hivi jekundu. Hii nguo Hamisa alivaa juzi katika ule uzinduzi wa album ya Afro East ya Harmonize. Kwa hiyo Diamond Platnumz akaposti hiyo picha ya Hamisa amevaa kigauni fulani, paja kaa lote liko nje, alafu akaandika kwamba jeje yake Mama Dylan Hamisa Mobeto, Global Vibe number one song, Jeje available on all digital platform now, link on my bio, akimaanisha kwamba jeje ya kwake Mama Dylan Hamisa Mobeto. Alafu akasema kwamba unaweza wimbo wake umekuwa ni namba moja, amemaanisha vile kwamba the number one song. Alafu akasema kwamba Jeje inapatikana katika mitandao yote, zile platform za kudownload ngoma, kusikiliza. Akawa ameandika vile, watu akasema kwamba he, hii hashtag hii haya, ngoja tuone Jeje vibe, Jeje DP. Watu wakasema huyu Diamond jamani, imekuwaje leo ameanza kumposti Hamisa kwa mara ya kwanza toka mavarangati yote yalipotokea kati ya Diamond Platnumz na Hamisa baada ya kupata mtoto. Kwanza alivyokuwa mjamzito, alivyopata mtoto, yale mambo ya kupelekana mahakamani, kuwa unasemeana mambo mabaya, hatukuwahi kuona Diamond Platnumz amemposti Hamisa, lakini kwa mara ya kwanza amemposti juzi katika ile siku ya wanawake duniani, akawa kama vile ana appreciate wanawake wote ambao wameweza kuwa na mchango mkubwa katika maisha yake. Tuliona alimposti mama yake, alimposti binti yake Latifa, akamposti Zari, akamposti Esma, akamposti Queen Dareen, akamposti Tanasha, lakini pia alimposti Hamisa na Wema Sepetu. Kwa hiyo ile tu posti ambayo aliposti siku ile ku appreciate, yani kutoa shukurani, kama vile kushukuru na kuthamini kile ambacho wanawake wale wamefanya katika maisha yake, ilikuwa ni kitu kikubwa sana kumuona Hamisa pale, kwa sababu tunafahamu kama kweli ingekuwa kuna maelewano mazuri kati yake ambayo yanaendelea na Tanasha, asingewezekana kumposti Hamisa. Na ni kweli kuachana kwao imekuwa faida kwa watu wengine, na miongoni mwa watu ambao kwao imekuwa faida, watu wanasema ni Hamisa, kwa sababu tayari ameanza kupostiwa. Siku ile alipostiwa, watu wakasema kwamba Hamisa kaanza kupostiwa, haya ngoja tuone kinachoendelea. Lakini pia siku ya leo tena amemposti na kusema kwamba jeje yake Mama Dylan Hamisa Mobeto, piga kelele kwa misa yake wewe. Ni kapo fulani ambayo haijawahi kuwa public toka imekuwa kapo, lakini tuliona mtoto ambaye amebahatika kupatikana, kwa sababu za time wanaanza mahusiano Diamond Platnumz alikuwa yuko na Mama T, na Mama T alikuwa anakataa kabisa kusema kwamba Diamond Platnumz ana date na Hamisa, na hata Hamisa alipokuwa mjamzito Zari alikuwa anakataa kwa sababu alikuwa anaaminishwa ndani na mwanaume wake kwamba Hamisa hana ujauzito wake, na hata alipojifungua Zari alikuwa anakanusha mpaka pale ambapo Diamond Platnumz alikuja kuthibitisha mbele ya vyombo vya habari na kusema kwamba kitanda hakizai haramu, afu yule ni mtoto wake. Sio tu kwamba kitanda hakizai haramu, yule ni mtoto wake kabisa wa damu, na kama ambavyo unaona ni kopi yake, kufanana kupo kabisa. Kwa hiyo kwa hicho ambacho ameweza kukiposti siku ya leo, tukiangalia na matukio ambayo yametokea nyuma, dhahiri inaonekana kwamba kuna ukaribu fulani ambao unaendelea, na kigugumizi kinakuja kwamba ameitoa wapi ile video, kwa sababu Hamisa hajaposti wala hakuna timu Misa yote ambayo ameshaposti hiyo video awali zaidi ya yeye ambavyo ameposti sasa hivi. Kwa watu wamekuwa wakijiuliza, wanasema kwamba ule ukaribu ambao ulikuwa unasemekana Esma anaunganisha hatimaye utakuwa kweli. Takriban kama wiki moja na nusu zimepita, tulikuwa tunaambiwa kwamba Esma amekuwa tunasema kama vile daraja kati ya Diamond Platnumz na Hamisa, kwa sababu tumeona Esma amekuwa akimposti Hamisa, wanakomentiana Mama Dylan, sijui wifi yake nini na nini, vitu kama hivyo, na wamekuwa wakisapotiana sana. Esma alipoulizwa akasema kwamba walikutana katika group moja la mwanadada ambaye anaitwa Husna Maulid, wakawa wanamchangia michango, kwa wakaona haina sababu ya kuendelea kununiana, alafu wote ni wafanyabiashara. Na Hamisa alipoulizwa akasema Esma ni rafiki yake wa muda mrefu sana, lakini habari za ndani zikawa zinakuja zinasema, jamani, huu urafiki wa Hamisa na Esma namna ambavyo walitukana na vile katika mitandao, mnadhani utarejea hivi hivi? Kaka Simba amesharejesha undugu. Watu wakawa nadhani masahara. Baada ya muda mfupi tukaanza kuona Tanasha anaanza kuunfollow na block kabisa ile familia, akisema kwamba ni wanafiki. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni kweli Tanasha amegundua amerejea kwa Hamisa. Na miongoni mwa habari pia ambazo zinasemwa kwamba ni chanzo pia cha Tanasha kuondoka kule kwa Diamond Platnumz ni Hamisa, kwa sababu wanasema kwamba Hamisa ameanza mambo fulani na Diamond Platnumz, na ndio maana pia ilikuwa sababu ya Tanasha kuweza kujikata pembeni, ingawa tunaambiwa kwamba amekaa tena Kenya kule, ameanza kuomba radhi aweze kurejea kwa Chibu. Kwa hiyo Chibu ameona kumuonyeshea kwamba huwezi kurejea Tanasha, yani huwezi. Sasa ngoja nikuonyeshe mambo watawarejea na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ameanza kumposti Hamisa Hassan Mobeto. Kwa upande wa Mama Diamond Platnumz itakuwaje? Ni mkamwana ambaye miongoni mwa wakamwana ambao hawakubali hata kidogo, hamkubali Hamisa. Actually mwanzoni alikuwa ni rafiki yake, walikuwa ndio wanashona sare, wanashona vijora, wanavaa vitambaa, zile crop top, mama anapendeza akiwa na Hamisa, wanatunzana mapesa kwenye birthday. Lakini baada ya Hamisa kujifungua waliweza kutofautiana baada ya Hamisa kuweza kumuitia waandishi wa habari pale ambapo Diamond Platnumz alimtuma kwenda kumuona mtoto, je, wanafanana naye? Hamisa akamemuitia waandishi wa habari. Kile kitendo mama Diamond kilimkera kweli kweli, mpaka leo amekuwa hamkubali, hata waga amsapoti mjukuu wake Dylan kwa sababu ya mama yake Hamisa. Sasa hichi kinachotokea kwa upande wa Diamond Platnumz na Hamisa, mama Dangote atakisupport au ndo ataforce Tanasha arudi tu ili kumkomesha Hamisa? Lakini tayari majeshi yameshahamia kwa mtoto wa Kinyamwezi. Unaambiwa Hamisa kama kupasua nazi na kuvunja ndimu zile, mwenzetu amefanya kazi. Watu wanasema kwamba ha, Hamisa mganga wako kuyo, yani mganga wako kuyo kabisa, kwa sababu umemuondosha Tanasha, mbwembwe zote zile bado unaendelea kupostiwa, kwa sababu unajua ndo kwa mara ya kwanza toka walipoweza kupata ujauzito na mavarangati yote kutokea, takriban ni kama miaka mitatu huku imepita, tuna huu wa nne utakuwa leo ndo tunakuja kumuona anapostiwa. Ni mzazi mwenzake, sio kwamba alikuwa aoni. Kuna siku moja alikuwa Hamisa na Dylan wakiimba ile ngoma ya babalao, mbona hakuwahi kuposti? And that time alikuwa yuko na Tanasha, kwa hiyo alikuwa anamuonyesha ile respect kama mwanamke ambaye alikuwa naye. Kwa hiyo sasa hivi nani ataumia kama Hamisa ndo mmiliki wa mali? Kwa hiyo lazima aposti. Kwa hiyo kinachoendelea, mambo ni mazito. Mambo ni mazito kweli kweli. Tanasha huko aliko unaambiwa ni roho inamuuma. Na kama hivi unajua hata kama ungekuwa ni wewe mwanaume ambaye ni mzazi mwenzako, unafahamu kabisa na Hamisa alikuwa na yeye na Hamisa walikuwaje, leo hii unakuja kumuona Hamisa katika hiyo posti, kwa mwanamke kidogo roho inauma. Sio tu mwanamke, hata kama ni mwanaume unajua roho inauma. Da, hivi na maana huyu kaka ananichukuliaje? Huyu mwanaume ananichukuliaje mimi? Kwa hiyo wamerudiana, sijui nini na nini, vitu kaa hizo. Kwa hiyo kumuona pia pale Hamisa, lazima Tanasha moyo wake utakuwa umeumia. Na taarifa zinasema kwamba Hamisa na Diamond yani ndo kwanza kama wamejuana jana. Yani penzi bado bichi, yani watu ndo kwanza mahaba mazito, mahaba nigaragaze, mahaba nininginize, mahaba niteketeze, mie nipeleke peponi, mahaba mazito. Sema tu tunawapa tahadhari, corona imeshaingia Tanzania, kwa hiyo wawe taratibu, tumeambiwa tusigusane, tusikumbatiane. Kwa hiyo haya mambo tena jamani yaende taratibu taratibu, tahadab kakachibu.
Mambo yasiyo mazito kiasi hicho, lakini taarifa ambayo inaendelea huko, kaka ameamua kumposti kabisa ili wale watu ambao kama kina Juma Lokole, kina Aristote, kama unafahamu Juma Lokole na Aristote walisema kwamba kuna mwandishi aliwauliza kwamba tunasikia kaka Chibu anarudi kwa Hamisa. Juma Lokole akasema nani kwenda kule arudi kwa Hamisa, sasa hivi anaenda kwa kina Kim Kardashian. Aristote akasema we, hivi unamchukuliaje Chibu? Yaani atoke kwa mtoto yule wa Kenya aende kwa mtoto sijui wa Tanzania aliyechoka choka sijui nini. Wakaanza kumponda Hamisa. Sasa yamewarudia. Mambo ni mazito kweli kweli. Kaka ameamua mambo ya kujificha ficha ya nini na kuposti waone wivu. Ingawa amekuwa akiposti baadhi ya video za watu wengine wakiwa wanacheza, miongoni mwao ni Mange Kimambi, dada wa taifa, jana amecheza jeje, lakini hili la kumposti Hamisa na kusema mama Dylan yake, si angeposti tu akasema kwamba Hamisa Mobetto amecheza. Mbona watu wengine anaposti tu anasema amecheza? Mama Dylan yake, piga kelele kwa mama D yake wewe. Mambo ni mazito ndugu zangu, mambo ni mazito. Kwa hiyo nikasema kula utamu peke yangu wako, niwaletee na watu wa YouTube channel yetu muweze kuenjoy miongoni mwa story ambazo ziko hizo. Lakini ndugu zangu, naendelea kuwasihi tuendelee kujikinga na ugonjwa hatari wa COVID-19 almaarufu kama corona. Ndugu zangu, ni ugonjwa ambao unaendelea kutanda. Tumetaarifiwa na Wizara ya Afya kwamba tayari mgonjwa mmoja mwanamke mwenye umri wa miaka 46, lakini anaendelea vizuri, anaendelea kupatiwa matibabu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuepukane kwenda katika misongamano ya watu, lakini pia tujikinge na kirusi hatari cha COVID-19 maarufu kama corona. Mimi nawaombea ndugu zangu kwa Mwenyezi Mungu atukinge sote, anikinge mimi, awakinge na nyinyi, atunusuru tuweze kuondokana na ugonjwa huu hatari wa corona na familia zetu pia. Mimi naitwa Fatma, niwatakie siku njema, kwaherini.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.